Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tukufungulia Biblia
Karibu sana msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki kizuri tena, tunapoenda kuchambua mwongozo wetu kupitia Biblia. Siku ya leo Jumatatu tuna somo zuri linalosema amri ni takatifu na ya haki na njema.
njema.
Na jana tuliona namna gani ambavyo sheria hizi zote, sio zile nne tu au zile sita tu, zote zinaingiliana. Kumpenda jirani ndio kumpenda Mungu na kumpenda Mungu ndio kumpenda jirani. Basi kabla ya kuanza siku ya leo tupate ombi.
Amen.
Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa namna ambavyo unatufungulia. Oh, tunazidi kushangazwa na mafunuo haya.
Asante Baba. Asante Baba.
Baba, tupatie mafunuo pia na leo, siku ya leo tena nyingine.
Tufunulie.
Yaani kukupenda wewe kumbe ndio kumpenda jirani, na kumpenda jirani kumbe ni kukupenda wewe.
Amen.
Basi tuonyeshe hii namna gani tunavyoweza kuitimiza hii sheria yako ambayo inapotuelekeza. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Baba. Amina. Aha. Sheria,
Amri ni takatifu na ya haki na njema.
amri ni takatifu
Na ya haki na njema.
na ya haki na njema. Tuanze kutafsiri kwanza hivi vitu. Takatifu ni maana yake nini?
Bila mawaa, safi kamili.
Mimi napata picha moja kwa moja kwenye Isaya sura ya 6. Unajua anasema Isaya anasemaje? Alimuona Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, pinde wake tu wa vazi nani umejaza ikawa utukufu, umejaza ikawa, yani kuna tetemeko na malaika wanapiga kelele wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Pinde wake
Na kuna mafungu mengi kama haya. Takatifu ina sura kama wow, yani
kuvutia, kushangaza.
kama ni ukuu, kama ni ukubwa, kama ni uzuri, kama yani ni wa pekee, unashangaza, ni wa yani
Au aweze.
Na sasa Mungu ndio mtakatifu kwa sababu yeye halinganishwi katika hekima, katika uweza, katika uzuri, ndio maana ni mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Sasa sheria yake na sasa kulingana na watu wa kipindi cha Biblia, mimi hata naweza nikawa sio safi sana, mimi naweza nikawa labda ni wa kawaida, lakini kama niko associated, nina uhusiano na aliye mtakatifu, ninakuwa na mimi mtakatifu, nakuwa mtakatifu.
Automatically nani mtakatifu.
Kwa mfano Mungu ni mtakatifu, hekalu lake au mazingira yale aliyopo nayo ni matakatifu. Sawa? Mtakuwa, anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa kuwa ninyi mmekubali kuwa watu wangu na mimi ni mtakatifu, basi mtakuwa watakatifu. Anatuhesabia kwamba ni watakatifu. Sawa? Kwa hiyo sasa sheria yake nayo ni hivyo hivyo. Anasema wow, ni nzuri.
Na njema.
Amesema kitu njema. Njema inaleta tafsiri gani? Kitu chema unasema hii chema.
Njema,
Haya maji anasema.
majini mema.
Hebu twende kwenye kitabu cha Mwanzo, maana matumizi haya maneno unaanzia na ilipoanza kutumika katika Biblia.
Mazuri. Mazuri.
Unakumbuka ilivyotumika katika Biblia katika kitabu cha Mwanzo? Njema, njema, njema.
Katika kitabu cha kila baada ya siku alipomaliza uumbaji akaona kila kitu ni chema,
Sema njema, njema. Na alikuwa anamaanisha nini sasa aliposema njema?
kimekaa katika usawa kama alivyolenga, yani kimekaa katika uzuri, katika yani tuseme perfect, yani katika ubora wake kabisa unaotakiwa,
Njema. Wewe unasema hii simu bora inapokuwaje? Yani simu unasema hii ni bora.
inanifaa kwa matumizi
Aha, kwa hiyo ni useful.
sawa,
Kwamba jua hili njema, kwamba ni useful, litatoa nuru.
ni jema,
Sheria hii ni njema kwa sababu inahekimisha, ni useful, yani inatusaidia kumuona huyu mtakatifu, kutambua, yani ni useful, ni njema.
inafaa sawa.
Ukiona anasema eti hii sheria imepitwa na wakati, ukishasikia mtu anasema hii sheria imepitwa na wakati, inamaanisha sio bora, haiwezi kuserve the purpose, haiwezi kutimiza lile lengo lilokusudiwa, imeisha, ime-expire.
Kazi yake imeisha. Expire.
Lakini sheria ya Mungu ni njema, anasema hai expire, ni njema. Kwa hiyo tumezungumzia habari ya takatifu, njema, haki.
Tifu njema bado haki.
Haki.
Unaipata hiyo lugha wapi kama sio mahakamani?
Mahakamani, usawa.
Usawa. Au kwenye maagano.
Kwenye maagano.
Aha. Hivi ndivyo mume anatakiwa kumtendea mke wake, hivi ndivyo ambao mke wake anavyomtendea.
Tendea mkewe na mume
Kwenye mahakamani wanaangalia, je, umetenda sawasawa na unavyotakiwa, aidha kama raia au kama mume au kama mke.
sawa sawa na sheria
Ni context ni relationship. Sasa pale mahakama ndio inaweza kutamka huyu yuko sawa, huyu amlipe, asawazishe au afanye hivi kusawazisha. Pale ndio hiyo. Sasa sheria ya Mungu anasema ni ya haki. Kwa hiyo inatuonyesha Mungu alivyo kwetu. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya mtumwa.
Nilitoa si
Ukisoma zile amri zote unamwona Mungu alivyo. Aha. Alivyo in relationship au akihusiana na nini? Na uumbaji wake. Iwe ni Adamu, iwe nani na nini, si ndio hivyo? Hivi ndivyo ambavyo anawasiliana. Kwa hiyo hiyo sheria pia nayo inatuonyesha hivi, hii ni ya haki, kwamba hivi ndivyo ambavyo Mungu alivyo kwetu na sisi tunavyopaswa kuwa kwake na kwa uumbaji mzima.
Kabisa.
Imekaaje hiyo?
Kweli imekaa vizuri.
Unajua definition of terms au terminologies ni nzuri, tukubaliane haya maneno au sheria za mchezo, alafu inakuwa rahisi sasa kufunga magoli. Twende sasa twende tufunge magoli sasa.
Inakuwa rahisi. Tumerahisisha.
Warumi sura 7
Warumi sura ya 7,
fungu la 7.
Warumi 7 fungu la 7 inasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingesema usitamani. Endelee. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani.
Mpaka 12.
Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria. Ila ilipokuja ile amri, dhambi iliwika nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu na ya haki na njema.
Asante. Unajua kumekuwa na mjadala na Paulo hapa anatetea au waliopewa sheria hao ambayo ilikuwa iwaongoze kuonyesha upendo, na upendo wa uonyeshaji kama sheria inavyoagiza, ambayo ilikuwa inaelekeza ni namna ya kutendea kiumbe amtendeaje haki muumba, na muumba anatarajia nini kwa kiumbe, kitu kama hicho.
Sawa.
Sasa baada ya kushindwa tunasema basi sheria basi ina shida. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa na nia njema ya kuishika sheria, ninatambua sheria kabisa takatifu na ya haki, lakini mbona nimeshindwa kuifanya? Wengine wakasema basi sheria nayo ni tatizo. Ukimsikiliza Paulo anaitetea, anasema sheria ni kama huyo anayelalamika, nakiri kwa akili zangu sheria ni takatifu, ni njema.
Akili zangu njema, takatifu na ya haki,
Ni njema kwa maana gani? Kama tulivyosema, njema ni useful.
ina useful.
Ni useful kivipi? Inatufundisha habari ya nimtendeje jirani yangu.
Inatuhekimisha.
Mungu anatazamia mimi nini? Aya, ya haki ndio hiyo hiyo inaonyesha ninaweza nikatembeaje kwa katika mahusiano haya bila kumgonga mwenzangu.
Sawa.
Inanionyesha njia takatifu. Hii nimetoka kwa Mungu mwenyewe aliye mtakatifu. Sasa mbona badala ya kutenda yapasayo niliyotamani kutenda sijatenda, na
Takayotenda
imekuwa hivyo, imekuwa. Kwa hiyo utetezi wa Paulo anasemaje? Ni takatifu na haki na njema.
takatifu ya haki,
Mjadala siku hizi unaendaje? Wetu anasema Bwana Mungu ametukomboa kutoka kwenye sheria,
sio dhambi.
na imeandikwa kweli,
Ametukomboa, haijaandikwa.
Sio kwamba eti wanasema nani hapa. Wagalatia sura ya tutasoma hapa sura ya 4 mstari 5, soma kusudi
5 katika fungu la
kwanza 4 Wagalatia 4:4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati.
4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi akomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliye Aba, yani Baba.
Malizie.
Aba, yani aliye Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi wa Mungu.
Ametukomboa kuwa chini ya sheria. Kwa hiyo sheria bado njema.
Bado ni njema.
Neema si ndio kwa lugha nyingine tuko chini ya neema sasa.
Imetutoa.
Sasa si sheria una kazi gani? Hebu sema.
Okay, unaona
Bado sheria ina uhusiano kwa watu walioko chini, waliokombolewa chini ya sheria. Bado inawahusu
nikikumbuka maelezo yetu ya kwanza yale, maelezo ya kwanza. Sheria inakuwa inatuelekeza kwa nani? Sheria inaelekeza kwenye upendo, si ndio?
kwa upendo.
Kibao ambacho kinaelekeza wapi, lengo liko wapi. Sawa. Sasa kweli nimeshafikisha kwenye upendo, nitahitaji tena kuelekezwa kwa natakiwa tena bado niende sehemu nyingine, wakati tayari nishafanya, nimeshafika kwenye upendo. Kwa hiyo sio kwamba sheria, yani sitakiwi tena kuendelea kutafuta njia iko wapi. Lengo hasa nimeshalifikia sasa hivi. Sawa. Lakini ninahitaji bado kupata maelekezo kwamba pale ndio kwenye nini? Kwenye upendo. Yaani kwa lugha nyingine, sawa, nimeshafika sehemu ambayo nahitajiwa kufika. Lakini kweli niikatae kwa sababu ilinionyesha? Sitahitaji tena inionyeshe kule kwa napotakiwa kuelekea. Lakini sasa siangalii kama zamani, kama nilivyoiona kwamba inanipeleka. Sheria ni haki na njema. Sawa. Maana hilo ndio lengo lake. Lengo lake limeshafanyika tayari
Asante sana.
kunileta kwenye lile pendo.
Yesu ni mwisho wa sheria au sio mwisho wa sheria?
Yesu ni mwisho wa sheria.
Okay. Na ni mwisho kwa maana utimilifu au yani, amebatilisha
Habatilishi, ni utimilifu.
utimilifu, eh? Okay.
Nadhani hapo ndo kwenye tofauti.
Sasa tukubaliane kabla tujamaliza. Kesho tutaendelea vizuri zaidi.
Endelea vizuri.
Mjadala ni mpana sana.
Sawa sawa.
Tuseme tukubaliane na 7:12 Warumi, pamoja na mkasa uliompata kwamba anaishia kutumikia dhambi baada ya kumtumikia Mungu kwa matendo. Yeye anaishia tu kwa akili kumtumikia Mungu. Sheria ile takatifu safi na njema, lakini hafanyi. Tukubaliane na alivyosema kwamba ile sheria bado ni takatifu na haki na njema.
Na njema.
Kwa sababu gani? Inafundisha nini? Ni kwa sababu ni njema kwa nini?
Njema kwa sababu inafaa.
Ina haki kwa nini?
Ina haki kwa sababu ni takatifu kwa sababu inafunua tabia.
Ni takatifu kwa nini?
Inafunua, kumbe natakiwa niishi hivi ili nisiende huko katika uchafu.
Haya, neema tutajaribu kuangalia pia kesho. Ni njema sana. Lakini neema imekuja sio kubatilisha sheria,
Sawa.
isipokuwa kuithibitisha. Sawa, eh? Sheria kazi yake si ni kunyosha kidogo, elekeza, ha? Iliweza kutufikisha.
Hapana. Yeye inakuelekeza tu nenda kule.
Na tulipojikwaa huko njiani zaidi sana ilikuwa nasema umeanguka, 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 inakuhukumu, inakuwa hivi.
Haikusaidii. Umeanguka, umeanguka. Sio huko. Inakuhukumu.
Ila lengo lake ni kwamba ufike.
Ufike kule. Sawa.
Sasa neema ikaja ikakusaidia ukafika. Utasema bado sheria ni mbaya.
Huwezi kusema ni mbaya.
Wewe unasema kwanza kazi yake ya kunielekeza kwa Yesu ni njema, bado imefanya. Kwa hiyo hauwezi kusema bado ni kitu kibaya.
Hapana.
Imenielekeza kwa Yesu ni njema. Aya, ya haki kwa kivipi hapo tunaweza kusema haki?
Haki kwa sababu imetenda kile kinachotakiwa kupaswa kutenda.
Sasa sikiliza, katika sheria yote kuna kiini alafu kuna kokwa.
Sawa.
Sheria ina kiini, ina kokwa. Kiini ni haki.
Yaani kile ambacho ukikitenda ndio upendo wenyewe.
Mm.
Alafu kuna hayo maelezo, tuseme kidole inayoelekeza.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na kwamba umempokea Kristo Yesu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu kuanzia Torati na manabii mpaka mitume, kanisa limejengwa juu ya sio tu mitume na Torati yote na manabii, yafaa kwa mafundisho na kutuonya makosa na kutuhekimisha na kutuonyesha.
Mm. Mm.
Sio kwamba sasa sio wakati huo ili tufike, kwa kuwa tumefika, kwa kuwa ninyi ni wana wapendwao na Mungu.
Mm. Mm.
Sasa mnaishije? Sasa hatuiangalii tu hiyo sheria kama ilivyotolewa wakati ule tumeanza safari kwenda kwa Kristo. Sasa tunaiangalia sheria kama watu ambao wameshafika katika Kristo Yesu, yaani katika utimilifu wake. Sheria ilifanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
Amen. Alitoka kifuani kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Yaani hiyo ndio unaweza kutumia hiyo lugha vizuri, kwamba Yesu sasa ndio njia, unataka ufike kwa Baba.
Tusikilize yeye.
Rafiki yangu, kuna mengi tungeweza kuzungumza, kesho tutarudi tena hapa, lakini wacha tuseme Mungu ametupatia mambo mengi, tena sio kuchagua tu, mimi napenda Mathayo tu, mimi napenda Yohana nani, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo neno la Mungu halitapita hata yodi moja, ili mradi lilitamka.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Kuna kitu, kuna hekima, kuna jambo ambalo linatuelekeza ambalo litatufaa tumjue Mungu mtakatifu, tutembee kwenye njia yake ya haki kama wanawake, alafu tuwe useful, tuwe wa baraka duniani.
Mm. Mm.
Kwa nini Mungu tusiombe Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu, kutulia na kusikiliza na kujifunza kwa bidii. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako.
Mm.
Libariki, turudishe kesho tukiwa na hamu zaidi, ili Baba tuweze kupata hekima kutoka katika neno hili na kuishi sawasawa na haki yako, kwa neema yako, kwa jina la Yesu.
Mm.
Amin.
Amina. Ndugu mtazamaji wa kipindi hichi cha Maisha Kamili, natumaini umetoka na kitu leo. Lakini bado sio, kesho tunaendelea tumesema. Na kesho tunapoendelea ni kwamba ni sheria na neema. Leo tuliona ilivyokuwa ya haki, njema na takatifu.
Amen.
Kesho tunavyoona kazi ya neema sasa pamoja na sheria.
Amen.
Sasa nikukaribishe sana mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare pia, na vipindi vyetu vinatoka katika jiji la Dar es Salaam.
Amen. Amen.
Karibu sana ili Maisha Kamili, tukutane kesho.
Amen. Amen.